Pengine ni hii ya sasa hivi.
Na kwenye kupandisha hii ndio ya kwanza hii. Kwa sababu ndo agent.
Sawa. Mliweka viingilio pale KMC Complex watu wakaviona, lakini hii leo imekuja taarifa ya kwamba mechi ni Benjamin Mkapa. Pengine ndo stori kubwa zaidi. Kwanza tuanzie na hili kwenu kama viongozi, mnalizungumzia vipi?
Ya, taarifa rasmi kama ambavyo imetolewa na bodi ya ligi ya kwamba mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC baina ya Simba Sports Club na Azam FC ama Mzizima Dabi sasa itapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni taarifa njema ambayo kila mwanasimba alikuwa anasubiri kuisikia. Na kwa hapa kwa dhati kabisa tungependa kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Michezo pamoja na Baraza la Michezo kwa kuturuhusu kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunafahamu uwanja huu upo kwenye matengenezo makubwa kwa ajili ya michuano ya CHAN, lakini kwa serikali yetu kuwa na sifa ya usikivu wametupa uwanja wa Benjamin Mkapa pamoja na yote ambayo yanaendelea katika uwanja huo. Hatuna budi sisi Simba Sports Club kuwashukuru kwa dhati serikali yetu kwa kutupa uwanja huo kwa ajili ya mechi hii. Lakini tunaishukuru na kuipongeza pakubwa Bodi ya Ligi ya Tanzania TPLB pamoja na Shirikisho la Kandanda Tanzania kwa kukubali na wao ama wao kubadilisha mchezo, kubadilisha uwanja kutoka uwanja wa KMC kupeleka mchezo wetu uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa walichokiangalia ni maslahi mapana ya mpira wa miguu, na walichoangalia hapa ni faida kwa watu wote, faida kwa Simba Sports, faida kwa Azam FC na faida kwa mashabiki. Kusema kweli ni amuzi bora sana ambalo bodi ya ligi pamoja na TFF wametufanyia, na sisi kama Simba kusema kweli we are very proud kuwa na bodi ya ligi ya aina hiyo ambayo inatanguliza maslahi ya watu wake mbele. Hapa aliyeangaliwa zaidi ni shabiki kuweza kuingia uwanjani na kufurahia mchezo huu mkubwa. Lakini kwa kipekee kabisa na kwa dhati ya moyo wetu kutoka Simba Sports Club tupende kuwashukuru na kuwapongeza Azam FC kwa kukubali na kuwa flexible enough kukubali mabadiliko ya haraka ya uwanja huu. Tunafahamu psychological preparations tayari walikuwa wameshaanza ama wameshamaliza maandalizi ya kujiandaa kwenda kucheza uwanja wa KMC, lakini ndani ya muda mfupi wamepokea mabadiliko ya uwanja. Tena sio tu mabadiliko ya uwanja, ni mabadiliko ya uwanja na mabadiliko ya muda. Kumbuka muda wa kwanza mechi ilikuwa ni saa 10, lakini sasa mechi ni saa 1. Lakini kwa uungwana, ustaarabu na sportsmanship, yani kiwango cha kujali michezo cha hali ya juu kutoka moyoni kwa Azam FC, wamekubali mabadiliko yote bila nongwa wala kelele. Watu wamepitiliza kwenye kiwango cha ustaarabu, na hii yote ni kwamba wanatanguliza maslahi mapana ya mpira wa miguu. Kwa hiyo kwa hili tuna kila sababu kusema kweli kuwashukuru, kuwapongeza na kujivunia Azam FC. Tunafahamu kwa ukubwa na ugumu wa hii mechi, ingekuwa timu nyingine lazima kungekuwa kuna maneno mengi hapa. Hamna, wanafanya bao, hizo figisu, tukubali, muda malalamiko yangekuwa mengi, lakini kwa Azam FC kusema ukweli wameonyesha ukubwa na ukomavu wa hali ya juu sana. Hatuna budi sisi Simba Sports Club kuwaheshimu kwa uamuzi wao huo wa kukubali kwa haraka mabadiliko haya ambayo yametokea. Na hapa shukrani zetu zinaanzia kwa uongozi wa Azam FC, benchi la ufundi pamoja na wachezaji na mashabiki wao wanne wa Azam FC ambao tayari walishajiandaa ya kwamba wanakwenda uwanja wa wengi wanatoka wapi?
Wapo wengi lakini.
Sasa msinivuruge sasa hapa nazungumza mema ya Azam FC. Kwa hiyo tunawashukuru sana watu wote wa Azam kwa kukubali mabadiliko haya na kuonesha uungwana wa hali ya juu sana. Mabadiliko ambayo wameyakubali na mabadiliko ambayo bodi ya ligi wameyafanya Na serikali kukubali kutupa uwanja sio kwa sababu ya Simba Sports Club, ili lieleweke wazi, na sio kwa maslahi ya Simba Sports Club ama sio kumpa advantage Simba Sports Club. Mabadiliko yaliyofanyika na Azam kukubali mabadiliko haya na bodi ya ligi kupitisha mabadiliko haya ni kwa maslahi ya mpira wa miguu. Tunafahamu Mzizima Dabi ndio dabi ya pili kwa ukubwa katika nchi yetu ya Tanzania baada ya kutoa Kariakoo Derby. Sasa dabi hii inastahili kuchezwa katika uwanja ambao una hadhi yake. Na mind you, mechi hii sisi na Azam ina mvuto wa aina yake safari hii, mvuto wa kipekee sana kwa sababu ya ubora wa timu zote mbili, kwa maana ya sisi Simba Sports Club taifa kubwa, na mvuto waliokuwa nao Azam FC. Kwa hiyo kwa uwanja wa awali ingekuwa tunawadhulumu mashabiki wengi zaidi, na bodi ya ligi kwa kuona hilo wakasema wacha tuupe mchezo hadhi yake, na serikali wakasema acha tuupe huu mchezo hadhi yake. Kusema kweli hatuna maneno mengi mazuri ya kuwaambia taasisi hizi tatu zaidi ya kusema asanteni sana, mpira wa miguu umeheshimishwa. Sasa tunahamia Benjamin Mkapa, the home of Simba Sports Club.
Okay.
Wengi wamefia hapo, na mara mwisho tumemfia hapo Constantine, tumemzika hapo Constantine.
Okay.
Kaburi lake bado jeupe, hata majani hayajaanza kuota.
Okay. Na ilikuwa bila mashabiki. Safari hii mashabiki,
Na mipango pia ikoje kuelekea kucheza kwenye
Ndo naelekea huko Latifa, usinikatishe. Nitafafanua yote, nitafafanua masuala ya tiketi yote nitafafanua.
na utatupa ripoti kama umeipokea.
Nitawaambia kila kitu.
Leo kama redio wewe washa, sikiliza.
Nyinyi nimejipanga, nimetoka Qatar, nimetoka Zanzibar, niko sawa sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mabadiliko haya ni mabadiliko kwa maslahi ya mpira wa miguu na hatuna budi kuyaheshimu. Sasa tunakwenda Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa ni sehemu ya kujidai ya Simba Sports Club. Ni sehemu ambayo Simba Sports tumekuwa tumesha tangaza ufalme wetu katika uwanja huu. Juzi wakati tupo Qatar pale, kila picha zinazokuja zinaonyesha Benjamin Mkapa imejaa, alafu wapinzani wanateketea. Sasa hili ni eneo letu sisi la kuwaangamizia watu, hasa wapinzani wetu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha Azam FC. Naamini mchezo utakuwa mzuri kwa sababu Azam FC na wao wana timu bora, wana timu nzuri kama ilivyo kwa Simba Sports Club. Wamekuwa na mwendo wa kusuasua. Tazama mechi yao na Pamba Jiji, mechi yao ya juzi na nani tena kapata sare sijui na Coast, yes. Lakini hiyo haiondoi ukweli ya kwamba Azam wana timu bora, wana timu nzuri na ina wachezaji wazuri ambao kusema kweli wanavutia kuwatazama wakicheza nao. Mechi baina ya Simba na Azam itakuwa bonge moja la mechi. Bonge moja la mechi kwa sababu ya ufundi ambao utakwenda kuonesha kwanza na benchi la ufundi la Azam FC, lakini vile vile benchi la ufundi la Simba Sports Club. Lakini pili, uwezo na ubora wa wachezaji wa Simba itakwenda kuifanya mechi hii kuwa mechi bora sana. Hii ni mechi ambayo mtu kwa namna yeyote ile haupaswi kuacha kuiona. Na uzuri mechi ni saa 1 kamili, maana yake ni kwamba utakwenda kazini, utafanya mipango yako ya kikazi kazi, ukimaliza unakuja zako Benjamin Mkapa. Mida kama hii tunamnyonyoa Azam FC, nyama anaelekea kwenye mapigano yake ya ubingwa. Mechi na Azam, au niwape nafasi kidogo muulize swali, maana
Ah, wewe twende twende twende. Sisi tunataka content tu. Wewe shusha, shusha.
haiboi kuongea peke yangu.
Ah, wewe shusha.
Na okay.
Shusha nondo.
Wanangu madriver taxi hapa airport, Jumatatu unapokea zako wageni, ikifika saa 12 unafunga ofisi, unaacha taxi yako kama ni hapa, kama ni nyumbani, njooni Benjamin Mkapa.
Uzuri kwa Mkapa space ipo pale. Unaweza ukapata.
KMC mlikuwa mnasema bana padogo, hasa ni Benjamin Mkapa.
Na si Alfadi hizo hapo tunazo, tutaingia kwenye Alfadi kama hiyo hapo.
Alfadi mnazo mnaingia mnakuja, njooni tufurahie. Mechi yetu na Azam ni mechi ya kuelekea ubingwa. Tukifanikiwa kupata ushindi mbele ya Azam FC, tunakuwa tumeukaribia ubingwa wa ligi kuu ya NBC Kwa 60% katika wapinzani waliobaki raundi hii ya pili, mmojawapo, kwa maana wapinzani wagumu, mmojawapo ni Azam FC. Tukifanikiwa kumnyonyoa Azam FC, tunabakisha padogo sana kuelekea kwenye mbio zetu za ubingwa. Kwa ni mechi ambayo inahitaji nguvu kubwa ya mashabiki. Twendeni wana Lunyas, twende tukapigania ubingwa.
Ahmed, ukiacha faida ya mashabiki, faida gani nyingine ambayo kwenu mnaipata, na vipi kuhusu wale ambao wamenunua tayari?
Faida ambayo inapatikana kwa kucheza Benjamin Mkapa, kwanza lazima tukubaliane ya kwamba Benjamin Mkapa ndio uwanja wenye nyasi nzuri kuliko viwanja vyote Tanzania. Maana yake ukicheza Benjamin Mkapa unacheza sehemu salama kweli kweli. Sio tu Simba ana enjoy, lakini hata Azam FC wenyewe wana enjoy kucheza Benjamin Mkapa kwa sababu carpet lile linaruhusu kila kitu kufanyika. Ndani ya Benjamin Mkapa ndio uwanja unamruhusu Kibu Dennis kufunga na kuslide. Unajua viwanja vingine Kibu anakuwa afungi kwa sababu anashindwa kuslide. Sasa Benjamin Mkapa atafunga alafu ana slide. Ndio faida ya kucheza Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa ndio uwanja ambao utaona ubora wa kila mchezaji wa Simba Sports. Kwa hiyo kucheza Benjamin Mkapa unakwenda, lakini hata Azam wenyewe wana mafundi wengi ambao wakicheza Benjamin Mkapa na wao wana enjoy kucheza katika uwanja huu. Hii ni 50-50. Yani sisi tuna enjoy kucheza Benjamin Mkapa na Azam ana enjoy kucheza Benjamin Mkapa.
Kwa upande wa
Nagombania kuuliza. Aha.
Fikiria.
Tulishaanza kuuza tiketi na kusema kweli siwezi kusema kitu ambacho hakijatokea, sina elimu hiyo, lakini uwanja wa KMC ungezidiwa pakubwa sana mechi yetu na Azam, kwa sababu trendi ya mauzo ya tiketi ilikuwa inatisha vibaya mno. Watu walikuwa wameshanunua tiketi wengi. Sasa tiketi zilikuwa ni shilingi 20,000 kwa mzunguko na shilingi 30,000 kwa VIP. Baada ya mabadiliko ya venue, maana mabadiliko ya uwanja, tiketi ya VIP ambayo ulinunua kwa shilingi 30,000, tiketi hiyo itakuwa ni tiketi ya VIPA. Hii ni kusema ya kwamba VIPA itakuwa ni shilingi 30,000. Na kwa wale ambao walinunua mzunguko kwa shilingi 20,000 KMC, tiketi hiyo watakwenda kuitumia na kuwa tiketi ya VIPB katika uwanja Benjamin Mkapa. Ni kusema ya kwamba VIPB ni shilingi 20,000, alafu orange na machungwa itakuwa ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000.
Ulivyomaliza wakati unahojia ukasema nyinyi na Azam ni kama nzi na nyuki. Kikubwa ni kwamba nyinyi mnatengeneza asali, wao wanakaa chooni. Hii kauli imemkera sana mkuu wa idara ya habari na mawasiliano pale Azam FC, Zaka Zakazi. Amefunguka, hajaonyesha kabisa kupendezwa na hii kauli.
Na la kuongezea tu.
La kuongezea.
Amejibu, amesema kwamba yeye sawa ni nzi wa chooni na alafu yuko kwenye choo maalum.
Kama Bwana Jadu unanihakikishia kwamba ile kauli imemkera Zaka Zakazi, basi naamini imemkera kila mwana Azam, kwa sababu Zaka Zakazi anawakilisha Azam FC. Kama unanithibitishia na nitampigia simu.
100%.
Simu yangu iko wapi?
Hujasikia interview yake anavyozungumza?
Nilikuwa Zanzibar kwenye Zanzibar Sukuk, was very busy na masuala ya meno.
Ulikuwa Zanzibar.
Umeona?
Au tutie sauti
Chiko hapana. Chiko au mtu ampigie Zaka Zakazi. Kwa hiyo kama unanithibitishia Zaka Zakazi amechukizwa na mfano ule, maana yake ni kwamba Azam FC wote watakuwa wamechukizwa na mfano ule. Na mimi nichukue nafasi hii kumuomba radhi Zaka Zakazi kwa mfano ule ambao nimeutoa. Kama haujamfurahisha, kama umemkera in either way, basi kwa dhati kabisa mimi nichukue nafasi hii kumuomba radhi Zaka Zakazi. Imefika mashine maridadi, maridadi, maridadi.
Tushatwanga huko.
Umempigia?
Salama kwema?
Bana,
Simu yako haina sauti kwanza. Kata. Mwambie nampigia hapa. Simu yako haina sauti.
Haya bana, Ahmed Ally anakupigia Babu Zaka.
Simu yako haina sauti alafu ina nani? Ina sauti ina koroma, ina viraka vingi. Kwa hiyo kama Zaka za kazi amekasirika, atanambia hapa. Kama amekasirika atapokea, maana anaogopaga. Babu Zaka za kazi.
Mambo vipi?
Safi bwana, uko sawa sawa.
Shwari shwari.
Nimepata taarifa ya kwamba umechukizwa na kauli yangu ya kusema kwamba sisi Simba Sports Club tuko serious kama nyuki na nyinyi kama nzi. Nimeambiwa kwamba umekereka vibaya mno. Nithibitishie hilo ili nikuombe msamaha.
Hapana, mimi nimefurahi na nimesema katika wale nzi uliowazungumza mimi ndio nzi mkubwa. Mimi nimefurahi kabisa.
Asante nzi. Nashukuru bana.
Na nikasema kabisa kwamba mimi katika wale nzi, mimi ni nzi ninayekaa kwenye choo cha CEO.
Interview yangu.
Ah, semaji. Ungeacha content hiyo.
Sasa Ahmed,
Ungeacha amalize.
Jado anaongea uongo.
umethibitisha kuna namna
Kwa hiyo ngoja, amechukia hajachukia?
Ungeacha
Amesema
amechukia,
amalize. Sasa umemkatisha.
amefurahi.
umemkatisha, amechukia.
Amependa na amesema yeye ndio nzi.
Umemkatisha. Yeye hawezi kuongea mbele yako.
Ananiogopa.
Lakini ameposti.
Kama amechukia Zaka za kazi
Semaji ungeacha ajielezee.
Na ameposti ile posti ilivyokaa ukiangalia.
atajielezea. Mtamhoja ajielezee.
Kuna
Kama amechukia, na sisi ni watu waungwana. Kama amechukia, mimi nichukue nafasi hii kumuomba radhi Zaka za kazi pamoja na familia nzima ya Azam FC. Kama mfano ule umewakera.
Wewe ni
Ilikuwa ni katika kunogesha tu mazungumzo yangu na kuipamba Simba Sports Club, nikajikuta nimepitiliza na kukosea. Kwa hiyo kama Zaka za kazi amechukia, mimi ni muombe msamaha kwa dhati kabisa na asichukulie hilo into serious tone. Mimi nimekosea kama binadamu wengine wanaokoseaga mambo mengi. Kwa hiyo sio nzi.
Hautaki kutoka kwenye ile pointi yako ya msemaji ambaye anajua uweledi wa kazi yake.
Kama amechukia, unajua wanasema tusi haliwi tusi mpaka
Liwe na maana, litolewe maana.
tusi haliwi tusi mpaka ule mtusi, yani mpaka uliye mtusi a react ndo linakuwa. Kwa mfano mimi nikikuita Jabu we mpuuzi, alafu ukauchuna ukaitikia, linakuwa sio. Lakini ukireact ukasema wewe mimi mpuuzi, tayari hiyo linakuwa. Kwa hiyo kama wamechukia ni waombe radhi sana na tugange ajayo.
Na umefuta zile kauli.
Msemaji kwenye
Nimefuta na nakemea pepo la kuwaita.
Semaji
Azam ni katika marafiki zetu wa karibu sana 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 sana.
karibu ukiwa una maana.
Sasa hiyo kauli yako ndio imezidi kuzua mijadala mingine kuwaita marafiki. Sababu nyuma hapa pia kuna uchambuzi ulifanyika kwamba wanapofanya maandalizi ya Azam kucheza na Simba wanafanya idol, yani ile mchekea mchekea, tofauti na kucheza na Young Africans. Sasa umeita marafiki ndio watu wakapigia tiki.
Watakata hizi clip hizi, watakata hizi.
Wanasema ni tawi lenu, wanasema ni tawi.
Familia.
Kwa hiyo tutakiwa kuwa marafiki
Yani
Hashim Ibwe pia ameandika leo kwamba nyie ni tawi lao.
Familia.
alama tatu ziko pale pale.
insha Allah. Insha Allah. Kale kalilia Mwanza, kafungwa na pamba kamelia. Sasa ndo atakutana na rungu la mnyama, ndio atalia machozi yake kama kweli analia au anafanya magilini tu.
Simba Sport. Alilia.
Anawabobish mabosi wake aonekane ana uchungu. Kama kweli analia, tutamliza vibaya mno Jumatatu.
Alitoa chozi. Kwa familia ubaki mitandaoni.
Lakini tunapokuja kwenye kazi, kusema kweli sisi ni watu makatili mno, hasa tunapoelekea kwenye kutimiza malengo yetu.
Okay.
Na kumbuka, ubaya ubwela hauna side mirror. Kwa hiyo tukishafanya ubaya ubwela hatugeuki nyuma, sisi tunakwenda mbele tu, hatuna gia ya rivers.
Amgeuki nyuma.
Ubaya ubwela ni unakanyaga unakwenda, unakanyaga unakwenda.
Kwa watakutana nao sana.
Bado mpaka tuchukue ubingwa baba.
Tuambie sasa hali ya wachezaji ikoje kuelekea kwenye
Zaka, sio Zaka.
Mke wangu alikuwa anapiga.
Sio Zaka.
Atakuwa amenimiss. Tumalize.
Na amekumisi kweli.
Tumalize.
Tumalize. Memo unasemaje mama?
hali ya wachezaji ikoje kuelekea kwenye mchezo huu, kwa sababu tumeona kuna wachezaji ambao walikuwa wamejeruhiwa kama Kibu, Awesu tumemwona pia amerejea kwenye mchezo ule wa Namungo. Hali zao.
Ngoma na Kagoma. Unajua Simba Sports Club kwenye eneo la midfield tuna ngoma kubwa na kagoma kadogo.
Kodi hiyo.
Kwenye eneo tuna ngoma kubwa,
La ulinzi.
Na Kagoma kadogo.
alafu tuna kagoma kadogo. Niwaambie tu wote wako salama kabisa, lakini tuna Kibu Dennis Prosper
Prosper.
Mkandaji.
mkandaji ama Mnorway, mzee wa mechi kubwa,
Mnorway.
Slide.
naye yuko tayari kabisa, mzee wa kuslide. Kimsingi ni kwamba wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wale wote ambao uliwaona katika mechi dhidi ya Namungo ndio hao hao, yani wote hao wako timamu kuelekea mechi yetu dhidi ya Azam FC. Hakuna aliyepata changamoto yoyote ya kiafya, wote wako vizuri. Na punde tu mara baada ya kutua Benjamin kutua Dar es Salaam, tukaingia zetu kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea mchezo wetu dhidi ya Azam. Kwa hiyo nyota wetu wote wako vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Azam. Mimi niseme hii ni mechi ya burudani mno. Inawezekana kwa miaka ya hivi karibuni, ndugu zangu wa Tanzania, hamjawahi kuona mechi bora kama hii inayokwenda kupigwa tarehe 24 pale Benjamin Mkapa, kutokana na ubora wa Azam. Najua mechi ya kwanza mwalimu wao Taus Rashid alikuwa bado hajakaa sawa sawa, na alikuwa ameingia ingia
Rashid. Yeah.
Hajazoea ligi.
tu tukambabatiza makofi mawili haraka haraka, akachukua mbili pale, kashangaa nyama
Kamshangaza.
Kamshtua.
kaondoka na tukamshtua very well. Sasa amesha master, shazoea ligi. Na Pablo na Fadlu kumbuka naye alikuwa bado hajazoea vizuri ligi. Sasa naye ameshazoea ligi hivi sasa. Kwa hiyo ni mechi ya kimbinu, mechi ya kitaalamu, yani mechi ambayo kusema kweli tutaenjoy vibaya mno.
Katika vitu ambavyo Abuzaka ameshangaa bana ni msimu huu. Anasema moja ya timu ambazo zinaongoza kwa kupata magoli ya offside ni nyinyi. Mlipata mabao mawili ya offside na ndio timu ya kwanza toka ligi ianze kupata penalti tatu ndani ya mechi moja.
Na mimi ni watahadharishe Azam FC wasifanye madhambi kwenye 18. This is very serious note.
Okay.
Wasifanye madhambi kwenye 18. Jean Charles Ahoua hakosagi penalti.
Atafunga tena.
Mama wa Mtanange TV kawaambie Azam FC wasifanye madhambi kwenye 18. Sema kweli nimefanya unyama mkubwa sana. Qatar nzima imebaki inanikumbuka mashine ya kuongea. Tumekwenda tukiwa wageni maalum, wageni waalikwa wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, kwenda kushuhudia na kupanga draw ya robo finali, nusu finali pamoja na fainali yake ya ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho. Tulikuwa watu wachache sana tu, tulikuwa watu 16, 8 kutoka kombe la shirikisho na 8 kutoka ligi ya mabingwa Afrika, na kila kiti kilikuwa kina jina lake special. Kama haipo hapo utabaki nje, unaona tusubiri tutoke. Kwa hiyo jambo likaenda vizuri kusema kweli, tukashuhudia draw na tumemfahamu mpinzani wetu ambaye ni Al Masry kutoka pale Misri, na mechi ya kwanza itakuwa ni tarehe 2 pale Misri, na mechi ya marudiano itakuwa ni tarehe 7 au 8 ile hapa 8 Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwa sasa maandalizi yanaanza kuelekea katika mchezo huo, na mimi niwaambie wanasimba na Watanzania kwa ujumla ya kwamba wasiuchukulie poa huu mchezo dhidi ya Al Masry. Sio mpinzani mwepesi kama tunavyotaka kudhani. Anashika nafasi ya 4, anashika nafasi ya 5, anashika nafasi ya 6 kwao Misri. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja Watanzania wenzangu na wanasimba kwa ujumla ya kwamba msimu huu baada ya miaka mingi kupita, taifa la Misri limeingiza timu 4 kwenye michuano ya Afrika, kwa maana timu 4 kuanzia hatua makundi, yani zilivyoanza mpaka sasa zilivyo, wameanza timu 4, zimeingia makundi timu 4, na sasa tuko robo finali timu 4. Hii si kwa bahati mbaya, hii ni kutokana na ubora na ushindani wa ligi yao. Ndio maana imeifanya Al Ahly kuwa bora, Zamalek kuwa bora, Al Masry kuwa bora, pamoja na Pyramids kuwa bora. Kwa hiyo anaweza akawa Al Masry anashika nafasi mbaya kwenye ligi ya kwao, lakini ni mpinzani bora ambaye tunakwenda kukutana naye. Naliweka wazi hii ili watu tujiandae Na huyu mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye, wala tusimchukulie poa hata kidogo, wala tusione nafasi ya kwenda nusu fainali ni nyepesi kwa upande wetu. Tutakwenda nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika tu tukifanya kazi yetu ipasavyo kama wanasimba. Kazi ya kwanza ni kwenda kumzuia nyumbani kwao Misri asipate matokeo mbele yetu, na kazi ya pili ni kuja kumwangamiza Benjamin Mkapa. Na kazi ya kumwangamiza Benjamin Mkapa ni kazi ya mashabiki wote. Lazima mashabiki wote tuanze kujiandaa kuanzia sasa kuelekea katika mchezo huo, twende tukatimize malengo yake. Kwa kila mwana Simba ambaye alifurahia kupangiwa Al Masry, tunaona kuna watu zilipangwa draw wakafurahia vibaya mno. Baada ya kuingia kwenye mashindano wakaambulia kushika nafasi ya tatu. Sasa vivyo hivyo kwa Al Masry, unaweza kafurahia kumuona mpinzani mwepesi, lakini utakapoingia katika robo finali ukaja ukakutana na surprise. Kwa jukumu letu wana Simba ni kujiandaa effectively, twende tukamtoe Al Masry.
Ahmed, mara kadhaa mnyama Simba amekuwa akikutana na timu zile ambazo watu wengi tunaamini anaenda kuziondosha. Case of alishawahi kukutana na Kaizer akiwa na hali mbaya, UD Songo, Jwaneng Galaxy, timu zile ambazo ni mcheke mchekea, mnyama amekuwa akipata shida, lakini akikutana na timu hatari mnyama ndo anapoonyesha ukubwa.
Point of correction, Sostenes.
Nilete hapo.
Kaizer hakuwa mpinzani mwepesi. Kaizer wakati anacheza robo finali na Simba aliwekeza nguvu kubwa kwenye michuano ya Afrika na ndio maana akaenda kucheza fainali, lakini katika ligi ya kwao alikuwa hafanyi vizuri.
Fanya vizuri.
Kwa hiyo kuna wakati unawekeza nguvu sehemu gani? Kaizer aliwekeza nguvu kwenye michuano ya Afrika na ndio maana baada ya kututoa sisi akaenda akamtoa mtu mwingine tena robo nusu fainali na hatimaye akafika fainali. Tangu tumeanza kuishia robo fainali, tumecheza robo fainali 4 ama 5, utanikumbusha vizuri. Tumecheza na Al Ahly, alikuwa very strong opponent, akacheza mpaka fainali na akachukua na ubingwa wenyewe. Tumecheza na Orlando, tumecheza na Kaizer, tumecheza na Wydad na TP.
Cheza TP na TP.
TP ndio ilikuwa ya kwanza eh? Yes, TP ndio ilikuwa ya kwanza exactly.
TP ilikuwa
Kwa hiyo ukiwaangalia wapinzani wote watano ambao tumecheza nao kwenye robo fainali, huyu ukimtazama kwa jicho la juu juu unamuona kama mpinzani mwepesi hivi, pengine hana jina kubwa, hana historia kubwa, lakini football imebadilika pakubwa sana. Umdhaniaye ndiye kumbe siye. Kwa hiyo sisi hatupaswi kwenda na historia, hatupaswi kusema kwamba huyu anaonekana mchekea na sisi tujiandae. No, tumuone kama mpinzani mgumu kwetu ili tujiandae kwa njia hiyo hiyo ya ugumu.
mapokeo kwenu nyinyi viongozi na wachezaji, mmepokeaje kucheza na Al Masry?
Ya, sisi tulikuwa tayari kwa mtu yoyote ule, mkubwa hachagui, mkubwa analetewa. Sisi tulikuwa tunamsubiri yoyote tupewe ili twende tukaruke naye. Na kwa Al Masry ni mpinzani ambaye tukifanya evaluation zetu tunaona kabisa tunaweza kuruka naye vizuri na tukapata matokeo ya kwenda hatua ya nusu finali. Niseme tu kwamba pamoja na ugumu tutakaokutana nao, lakini njia ya mnyama kwenda nusu finali ni kubwa kweli kweli, insha Allah.
Tumalize huku kwenye kombe la shirikisho barani Afrika Jumatatu na mchezo mgumu wa ligi ya NBC dhidi ya Azam.
Tumemaliza habari za Qatar eh?
Au kuna ambalo limesalia?
Kwenye upande wa Qatar kuna mpango mkakati wowote mara
Sababu unataka mpate dakika 8 za Qatar
Qatar
Alafu turudi kwenye ligi
peke yake, alafu mpate dakika 8 nyingine za ligi,
za ligi.
za ligi pale
si ndio bana? Ili mpate story mbili tofauti, si ndio bana?
hivi wakati
Bana wapiga picha, dakika 8 zimetimia, bado kama ngapi?
sawa, wakati
Sekunde 30. Basi leta swali moja la mabumba hapo ili tupate dakika 8.
niliona unakula bata, niliona unakula bata Qatar mara baada ya draw.
Abumbe bumbe.
Ile nayo ni wewe ama ni ka?
Kusema ukweli, Qatar ni nchi ya maana sana. Ehe. Na ngoja nipate fedha ndugu zangu waandishi, siku moja nitawachukua waandishi wote.
Okay.
Ehe. Niombeeni dua.
Tutakuombea.
Twende Qatar, tunaenda kupumzika tu, pre-season fulani hivi, ligi imeisha. Umeona eh? Sasa utapewa ruhusa kweli na Mr. nani utapewa?
Tamuombea,
Ehe.
Utaenda na mic au bila mic?
Anaenda kuenjoy tu, tunaenda kuenjoy.
Hamna habari za mic huko.
Ukitaka kuhoji utahoji, lakini tunakwenda kuenjoy.
tutahoji.
Ndugu zanguni, Qatar ni hatari vibaya mno. Mimi mwenyewe ushamba umenitoka. Nchi ya hatari kaka. Mimi nimetembea sana lakini Qatar kusema kweli imenishangaza.
Hajawahi kupelekwa na CAF Qatar.
Ni nchi ya maana kweli kweli. Na of course tumeenjoy. Sasa kuenjoy kule ndani ya Qatar hatuna budi kwanza kuishukuru CAF kwa kuchagua kwenda kufanya draw yetu pale Qatar, lakini kwa kipekee kabisa kuishukuru Simba Sports Club. Kwa mfano mimi ningekuwa niko Ihefu, nadhani ningefika Qatar
Au ungeishia makundi.
Au kwa mfano mimi ningekuwa timu gani nyingine labda Namungo, nadhani mimi ningefika Qatar, lakini Simba Sports Club imenipeleka Qatar. Nimelala hoteli ndefu vibaya mno, yani karibu na mawingu na mawingu mbali juu kweli kweli, naambiwa hoteli ndefu
Hapa kwa msemaji wa Simba hapa. Wanasema hapa kwa msemaji wa Simba
Chumba special kikubwa, chumba ni kama uwanja wa KMC. Nitawahadithia.
Chumba
Semaji, kuna kitu kimoja ambacho umesisitiza sana tangia unaondoka kwamba wewe hauendi kukaa nje.
Chumba cha mtu mmoja.
Ni nani alikaa nje semaji?
Sijui kusema kweli.
Lakini kuna ambaye alikaa nje.
Kwa nini ulisisitiza sana?
Yeah, kuna watu walikwenda Morocco Morocco ya Kinondoni. Kuna watu walikwenda Morocco wakaishia nje.
You want to make it here.
Morocco wakaonekana tu wanacheza ngoma za asili. Alafu hawakuonekana tena. Sasa mimi nimeingia ndani nikakutana na maafisa wa CAF.
Hivi?
Oh, Mr. Ahmed from Simba, please may you have a seat. Basi mimi tena mzee nikafungua.
walikuita media officer au spoken man?
Ilikuwa from Simba.
From Simba.
Picha hatujaona semaji, tukipiga picha bado.
Za
Haujapiga picha na mastaa.
awe mimi mwenyewe star. Mimi mwenyewe star nakwambia.
Kwa hiyo hauna hata picha moja.
Hata moja nipiga mimi na CEO wangu tu basi.
Ila kuna watu wamepiga picha na wewe huko.
Wengi wengi tu watajua wenyewe wanatumia wapi. Sasa twende kwenye ligi sasa.